Faisal ametafutwa yeye, kaumiliki tayari mpira. Faisal anajaza ndani, goal! Jephte Bola Kitambala, Jephte Kitambala Bola alihitaji JKT Tanzania ile andike bao lake la tatu la msimu. Wamepoa, anakwenda kudance Kikongo pembeni kule. Taifa la kimuziki, taifa la kisoka, nyota ambaye amejiunga kitokea Manyema Nyoni ambako na kwenye alifanya sana ubaya kama huu, aliufanya pia akiwa hata na kikosi cha Tupwisa Mazembe.
Gol kwa Azam FC limefungwa na mchezaji jezi namba 30 Jepsi Kitambala Bola.
Bao kwa kichwa umedunda ukapita tobo, Male kaingia. Tazama Faisal akiandika asisti yake ya sita.
Na kwa matokeo hayo Azam FC goli 1 na JKT Tanzania 0.
Jephte Kitambala Bola anatumia vyema nafasi hii, analalamika David, anapokea mpira Nado, Nado sita kwenye hesabu, anamfuata Jean Florent Ibenge. Wanapiga makofi viongozi Azam, wanashangilia na kurukaruka mashabiki Azam.
Goli la pili kwa Azam FC
Alianzishiwa mpira na Faisal akauseti na kunyosha moja kwa moja, mpira ambao umejaa kambani moja kwa moja.
limefungwa na mchezaji jezi namba 11 Idi Suleiman Ali Nado.
Idi Nado Chalamanda alijitahidi kufuata mpira pasi na mafanikio,
Na kwa matokeo hayo Azam FC goli 2 na JKT Tanzania 0.
mpira ambao umejaa kambani. Akaminko, Faisal, Jephte Kitambala, Kitambala Jefte anaweka katika nafasi, Nado! Idi Nado anaandika msumali wa tatu kwa Azam, ni msumali wake wa pili katika mchezo huu,
Gol kwa Azam. Kwa matokeo hayo Azam FC goli 3 na JKT Tanzania 0.
akipeleka tabasamu. Faisal bado amehusika kwenye kucreate chance. Jephte Kitambala akatoa asisti ambayo Idi Nado ameitumia vyema. Tazama mission ilivyokwenda. Golikipa Ramadhani Chalamanda amejitahidi kutoka langoni lakini hakupata.